Serikali lazima iwalinde MCA yetu na sheria ifanye kazi. MCA walindwe na wafanye mandate yao. Hii ni constitutional matter, sio mambo ya kienyeji wala mambo ya kinyumbani.
Hii maneno ya impeachment itaendelea na sisi tuna support 100%.
Ukoo wa Isaaq kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kuweka wazi kuwa wanaunga mkono hoja ya kumtimua uongozini Gavana Abdi Guyo.
Kwa jina mimi naitwa Mahmud Ismail Adan, former chairman Somali Council of Elders. Sisi leo tumekutana hapa kama jamii ya Isaaq ya kwamba siasa inayoendelea katika Isiolo ndio tumeongelea na tumetazama na tumekutana kama jamii na tukaona kwamba MCAs wetu impeachment hii wanayofanya tunawaunga mkono, na hii mambo ya dialogue ambayo watu wanaongea, rasilimali ya umma hawezi kuingia kwenye dialogue. Tunapata bilioni 6 kwa mwaka, na hiyo pesa hatuzioni. Hakuna barabara, barabara zetu ni mbovu, hospitali hakuna dawa, vijana wetu hawana kazi, watu wanatoa wafanyakazi kutoka Nairobi, na pesa yetu inaenda Nairobi, inajengwa Nairobi, haifanyi kazi katika Isiolo. Kwa hiyo Dr. Guyo amefail, Governor Guyo amefail, na tunasema aondoke, na tunaunga mkono MCA wetu ambayo wanafanya wajibu wao na kazi yao.
Mimi naitwa Hussein Mohamed Jama na mimi ni nickname yangu naitwa Hussein Larus. Ni yetu ya kukutana leo ni mambo ambayo inaendelea katika kaunti ya Isiolo. Ya kwanza, sisi tunasema ya kuwa Isiolo County imekuwa a failed county, na hii failed county imeletwa na leadership ya Isiolo County ambaye imeletwa na executive ambaye ni governor ya Isiolo. Sisi tunasema ya kuwa hii impeachment is long overdue kwa ajili ya kuwa tunaunga mkono hii impeachment na MCA tunasema hawa ndio wanawakilisha wananchi wa Isiolo, hiyo ndio, hawa ndio wanabunge wa Isiolo County. Mambo mengi imeenda yani haendi vizuri, na sisi tumeona ya kuwa tukiwa indigenous ya Isiolo hii Isaac community, watu ambaye wameestablish hii town ya Isiolo, leo sisi tunakuwa hatuko katika ndani ya serikali hii, lakini hii serikali imefail na governor ya Isiolo amefail in terms of delivering services. Mimi nasema hivi, naunga mkono na community yangu tunaunga mkono ya kuwa tunataka hiyo impeachment iendelee na MCAs wafanye kazi yao kwa kuendelea kuondoa huyu mtu, kwa ajili constitution ya Kenya inakubali kuna structures. Mmoja akiondolewa, kuna mtu ile mwingine atachukua mahali pake. Tunaunga mkono kwa ajili county imefail in terms of services, imefail in terms of governance, na hiyo yote ni mambo ni juu ya imefail kwa ajili ya governor ya Isiolo, Guyo, Mohamed Abdi Guyo ndio amefail kudeliver services. Tunaambia Guyo, tafadhali sana, ondoka Isiolo na uachie wananchi wa Isiolo wafanye mambo yao. MCAs tunaunga nyinyi mkono 101% to impeach the county assembly vile mambo yanaendelea, lakini governor awache MCAs katika county assemblies wafanye kazi yao. He should allow them to do their job, na kama wamesummon yeye answer some questions, he has to go there humbly, humbly, respectfully, ajibu hizo maswali na aondoke kutoka hapo.
Tunaona ma MCA wanaanza kuimpeach gavana wetu, Gavana Guyo, lakini sisi hii maneno tuliona muda mrefu, mpaka tulikuwa tunashangaa mbona ma MCAs wenyewe wananyamaza. Leo hii imekuwa hata wao wenyewe wamefungua macho, wameona ukweli mahali upo. Isiolo ni mahali ambayo imekufa kwanza, imekuwa ni mahali ambayo ni dump site. Gavana ambaye tunawalete ni kazi yao ni kulangua na kwenda. So huyu ambaye ameletwa ndo amekuwa the worst zaidi. Kila mahali imekuwa ni slum, imekuwa barabara yote hakuna, hatuna mbele wala nyuma, mpaka leo tumefika hapa.
So tunaomba ma MCAs wasibaki nyuma, na wakibaki nyuma hata Allah yenyewe atawapiga kiboko. Tunaomba kama ni ofisi ya mambo aondoke, aondoke kwa usalama. Sisi hatuwezi kuungana na yeye mkono because Isiolo imekuwa ni mahali ambayo imekuwa the worst, na wale wa Somali ambayo wanasema wako na yeye, sisi hatuko na yeye. Kama hii jamii, sisi kama jamii ya Isaaq hatuko na yeye. Nawaeleza washikane mia kwa mia na wakuwe united mpaka hata siku ya impeachment tukuwe pamoja. Sisi tuko tayari kutoka leo mpaka dakika ya mwisho. MCA naye tunasema tuko na nyinyi kama vijana, tuko pamoja mpaka dakika ya mwisho, tutashikana mkono.
Mimi ndio chairman ya jamii ya Isaaq. Sisi tumekaa hapa, amechagua makomiti yake ya watu 36, sijui advisor ngapi, imekwenda 67, hata mmoja sisi hajatutambua kwa sababu hajui Isaaq ni nani. Lakini hata sisi sasa tunataka kumuonesha kwamba sisi kwanza ni wazaliwa, na hii bunge sisi sio wana bunge. Hii bunge iko ya national government ambayo inaitwa parliament ya Nairobi, na hapa sisi tunakuwaga na assembly. Hii assembly ndio parliament yetu. Bwana governor, kama assembly imekukataa, kwa nini ulete magunzi? Eh? Kwa nini ulete magunzi? Hii ni sawasawa na kifo ya yule mtu alikimbizwa na simba akapanda miti, kumbe hiyo miti ilikuwa imekatwa na saw, power saw juu kwa miti huko, akakutana na nyoka na kando yake iko mto, mto naye mamba anafungua mdomo. Sasa hii, this is your last kick of dying horse. Hii kiti sio a matter of life and death. You are making it a life and death matter. Ndio unafanya kitu inakuwa worse. Hii ningekushauri wachane nayo, wacha legislator wafanye mambo yao. Eh? Ikiwa wewe utabaki ubaki, kama utaenda uende.
Wakihutubia wanahabari, Wana Isaac wamedai kuwa gavana Guyo amefeli katika kutekeleza majukumu yake na hivyo kuwahimiza wawakilishi wadi kuendeleza hoja ya kumng'atua.
Huyu mtu amefail pande ya health sector. Leo hospitali kuna wafanyikazi ambaye inaitwa skill casuals, 3 years hawajapata mshahara. Madawa inaletwa kidogo kidogo. Hata equipment ya dialysis na nini yote imekuwa outdated. Hospitali leo ukienda huwezi kupata huduma ile unahitaji. So tunasema ya kuwa amefail. Ya pili, hata town hii vile alikuwa tunataka, because mimi ni director ya Kenya National Chamber of Commerce Upper Eastern, Isiolo, Marsabit, Meru, Tharaka Nithi, Embu. Huyu mtu ukienda makaunti zingine kazi inafanya kazi mzuri na inatengeneza mambo ya sewer, mambo ya chafu. Hapa huyu mtu amefail kwa ajili he is not supporting the boards within the Isiolo County, kama board ya maji, board ya municipality, board ya hospitali, yeye hapana support. And this is what makes me very angry. Mimi nimekuwa katika Isiolo for all these years. Nakwambia Bulapesa mabarabara hakuna, watu madaraja imechukuliwa na maji. Ya pili, mambo ya mifugo, kulikuwa na drought. Drought, mimi ni livestock, mimi ni mtu ya mifugo. Tunataka alikuwa restocking ambaye ifanyike kwa kila community. Yeye anaangalia political correct ndio anapatia mambo ya restocking. So kuna mambo mengi ambayo imenifanya leo nijitokeza hapa kusema ya kuwa huyu jamaa governor amefail kutoka responsibility yake.
Toshi. Sawa, niwie radhi before to shift to the next speaker. Kuna issue ambayo MCAs wame raise.
Beba 36 advisors, haiwezi kubeba 31 chief officers. Kwa ajili hii sio serikali ya kwanza ya devolved. So the only advisors mimi nataka is pengine advisors wanne, moja ya health na moja ya infrastructure na moja ya biashara economic na ngine pengine advisor ya to the governor. Ya pili, chief officers. 31 chief officers is impossible with the little resources that we have. Today unemployment is Isiolo, people wamekuwa hopelessness. Vijana ambaye wako na madegree, wako na madiploma, yote wamekuwa makanga leo katika Isiolo hii. Yeye hawezi kujua mambo kama hiyo. Resources yetu inakuwa misused. So hiyo ni part of the misuse of the resources by employing 31 chief officers and employing 36 advisors. Hiyo sisi kama community yetu tunasema hiyo ni kuchezea mali ya umma ya Isiolo County. By the way, Wakati tulikuwa zamani kabla ya devolved, Isiolo County ilikuwa budget yao ni 200 million. Leo tuko karibu 5 to 6 billion. We are asking the Auditor General to come and audit for the last 3 years. Ile pesa ambayo ilitumika hapa karibu 15 billion, tunataka wa audit na watupatie audit yake.
Dr. Guyo kwa mwaka mitatu anafanya kazi, hakuna chochote ambayo aliyofanya katika Isiolo, hata ingawa anasemaga nilipeleka project 10 kila wadi 10 ya Isiolo. Hakuna project moja ambayo, mimi nimetoka Bulapesa na wadi yangu ni Bulapesa, hakuna project yote inaendelea pale. Anapiga project na mdomo. Tunasema Guyo kuheri na muda wake anaisha, na sisi tunaungana na wakaji wa Isiolo wengine ambayo wako na MCA na tunaunga mkono hawa ma MCA wetu, Guyo aondoke na muda yake imeisha.
Na sisi tuna support 100 kwa 100 kwa sababu hatuna wewe nyinyi mnajua kwamba maendeleo hapa Bulapesa wazee wetu wanashindwa kutembea. Kama huyu mzee hawezi pita hiyo mahali na amezaliwa hapo, daraja imebebwa, anazunguka mpaka kuja kwa dada Fakiri. Sasa ni faida gani tunangoja kwako?
Pia wametaka wanaisiolo kujitokeza kutoa maoni yao siku ya Jumanne, huku wakitaka idara ya usalama kuhakikisha kuwa kuna usalama wa kutosha.
Mambo ya security is very very critical and very important. Nchi hii yetu leo iko katika mambo ya security inaleta shida mingi. I want to tell the security, the chairman of the security committee, police commandant, OCS, you must make sure that security ya wananchi ambayo wataparticipate na kila mtu security yake iwe anaangaliwa, and that is their responsibility. If anything happens to anybody, they will be held responsible because they are the one who are doing this. Especially the chairman of security committee, the county commissioner must mobilize security apparatus so that people will go to the public participation without fear and without fearing anybody. Na MCAs lazima wawe protected. Mambo ya goons, I think Isiolo hahitaji mambo ya goons. Na kama goons ikija, hata wazee sisi tutakuwa katika barabarani, we will defend by hook or crook. But I want to tell the district, I mean county commissioner ambaye ni chairman ya security committee, hiyo maneno tunataka ahakikishe ya kuwa wananchi wanaenda kazi yao, biashara yao, public participation na viongozi yao wanakuja freely. And if you cannot, kama nyinyi hamwezi kuchunga security ya watu, mtueleze sisi tutatengeneza vijana yetu watuchunge, kwa ajili sisi tunataka security is under the national government. It is them who should put a responsibility iko juu yao, mandate yao wafanye security. Na chochote ikitokea, the security committee will be held responsible for anything that is going to happen.
Mambo ya public participation, public participation ni constitution matter. Public participation tutaenda na tutachanga vile tunayoweza kuchanga na tutafanya bidii ya kumwondoa Dr. Guyo katika Isiolo. Hatuwezi kutishwa na mtu kwa kuleta guni Isiolo na tunateseka na pesa yetu inapotea vibaya na anatumia rasilimali yetu vibaya kugawanya watu wa Isiolo. Sisi tuko pamoja na tunaungana na wakazi wengine wa Isiolo ambayo wanapigania haki yao na tunapigania haki yetu, na public participation tutaenda hata matisho gani kutoka juu yetu tutakuwa pale. Wananchi wanataka usalama na sisi wote tunataka usalama na tunayeunga mkono usalama. Usalama ni muhimu kwa kila mtu, sio mtu mmoja. Usalama ni mzuri kwa watu wa Isiolo wote na tunawaunga usalama mkono na tunataka watu wachunge mambo ya usalama.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.